Yani nilikuwa nafanya for love. Sio kana kwamba ni mwana tu labda ni snitch, hapana. Hata mashabiki zangu ambao wanasikiliza, yani mtu asichukulie kwamba labda mimi naongea bwana haina maana ya kuongea una ni, hapana. Tulishirikiana vitu vingi sana mimi na yeye na washikaji, na tulipanga vitu vingi. Umeona? Mla mwisho kabisa nikajua kwamba mchizi hayuko pamoja na mimi, ni ubinafsi ambao yani mimi nimeona umepindukia, na ndio maana naongea ili mradi abadilike. Umeona, the day muziki uendelee na mambo mengine yaendelee, lakini awe mwenye kujifunza. Kama atahitaji kufanya collab na mtu mwingine, ameamua kufanya naye na wimbo wake unafanya vizuri, amsupport tu hadi mwisho. Anafahamika awe afahamike, awe mwenye wastani huu, anasupport tu mpaka mwisho, ili mwisho siku inabakia vile vile, Kidene ni Kidene, fulani ni fulani.
Kidene, pale mwanzoni ambapo unapanga na Meja, kuna mambo yetu matano lazima tuyafanye. Kuna collab, kuna challenge, kuna media tour na vitu vingine. Ukuona umuhimu wa kuzungumza na management, sababu Meja ni yeye afu kuna mabosi ambao management ni watu ambao labda kinachoingia tugawane. Labda kwenda ikawa ndo sababu umeongea na Meja, Meja kwenda kule kwa na yeye kwetu haina maslahi. Kuona iko kitu?
Hapana. Mimi nilikuwa naongea kwanza na Waso, kisha napanga na Meja. Na hata mara ya mwisho ambapo mimi ndo sasa niliona basi mchizi aendelee na harakati zake na mimi nifanye mziki wangu. Ni mara ya mwisho namcheki mimi na usiku wangu asali wa moyo nataka nifanye DDC Keko. Nikamcheki Waso, alo Waso vipi meneja shwari, tukapiga story pale. Bwana mimi nataka ndugu yangu aje kunisupport kwenye jambo langu. Ila kuna kiasi ninacho aje kunisupport. Umeona? Nilivyomwambia vile Waso akaniambia, da, sasa Kidene hiyo sio biashara. Wewe na Meja ni marafiki, sasa hiyo si mnamaliza wenyewe. Kabi mimi naambia sasa mimi nilimcheki asubuhi. Ila kokota. Umeona? Sasa mimi nafikiria wewe mfikishie taarifa, afu tuone tunalifanyaje. Poa poa. Baada ya hapo nikampigia tena baadaye. Akaniambia upo kwenye kipindi, akitoka kwenye kipindi hapo atakunini, nishamfikishia taarifa. Poa poa. Baada hapo nikamtumia message na voice zangu WhatsApp nini ili aone. Mbeleni tena akaona, ushaona. Zimefunguliwa kabisa kila kitu. Hajajibu chochote.
Ya bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mfululizo wa exclusive interview ambazo tumezianzisha hapa kunako YouTube channel yetu kuzungumza na wasanii ambao kwa hakika naweza kusema ungetamani ufahamu mengi sana ama uwasikilize juu ya yale mazuri ambayo kwa wakiyafanya kila kukicha. Na siku ya leo bwana, Nyundo TV tumefunga safari mpaka yalipo makazi ya moja kati ya wasanii ambao wanayafanya makubwa na wameendelea kuyafanya makubwa kunako mziki wa Singeli, Stage Killer. Anaitwa Kidene Fighter, moja kati ya wasanii ambao chama tawala kinawafahamu vile ambavyo inafanya balaa lake kwenye majukwaa tofauti. Amekuwa ni msanii ambaye anahudumu sana kwenye matamasha mengi ya chama na serikali, kwa maana kwamba CCM tamasha lolote asipokuwepo Kidene Fighter, sidhani kama hilo tamasha litakuwa limefana. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanatazamaga matamasha hayo, kwa hakika utakuwa tayari umeshaona kile ambacho anakuwa anakifanya kila kukicha. Lakini Nyundo TV tukasema wacha leo tukazungumze naye bwana, tuambie imekuwa ni rahisi kiasi gani yeye kuweza kupenya kushiriki kwenye matamasha kama haya, ama kuna nguvu zozote ambazo anazifanya mpaka kuhakikisha yeye anaendelea kusalia kwenye midomo ya viongozi, maana anaitwa kila siku. Mzee, inakuwaje?
Kama kawaida.
Mambo yanaenda Mzee wangu, siri ya mafanikio ni nini?
shwari shwari.
Naweza nikasema Kidene ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa kwa kiwango fulani, show nyingi, maisha mazuri. Siri yetu ni nini hapa?
Niseme kwamba ni Mungu tu, yani na nidhamu, busara, kuheshimu kile ambacho unachokifanya na kukiwekea respect zaidi na kuwa na heshima na kila mtu. Nafikiria ndo kinafanya zaidi nifikie hapa nilipo. Muhimu ni dua za wazazi na kuwafanyia wema wazazi wawili.
Na vile vile ni kujitoka kila mtu. Unajua kuna muda tunapata riski kutokana na watu ambao wanatusupport. Kwa hiyo na wewe ukipata kidogo ukarudisha kwa watu ambao wewe walikuwa wanakusupport, kwa watu wasiojiweza na wengineo kusaidia, basi Mwenyezi Mungu naye anakufanyia wepesi hata kwa kile unachokifanya. Unaweza kuwa unakaa unasema kwa wakati huu naweza unakuwa na mawazo bwana, mimi nikipata hela nitaenda kununua labda pikipiki na vitu vingine. Mwisho wa siku unakuta Mungu naye anakuambia hapana, hii hela invest kidogo kwenye muziki, nyingine nayo peleka labda kalipie au ingize kwenye biashara kwanza ambayo ulishaianza. Kwa hiyo unakuta unabadilika. Ndio maana mafanikio unayaona kutokana na Mungu, naye anakuonyesha njia kutokana na vile ambavyo wewe unajitathmini kwamba sio kitu na unathamini watu wengine.
Kidene, sijawahi kuzungumza na wewe kwa ukaribu. Mara ya mwisho nakumbuka tulikutana kwenye msiba wa dada yetu Mrs. Sharo, muda mrefu sana, kama miezi mitatu nyuma hivi. Ilikuwa ni nafasi nzuri mimi na wewe kuzungumza mambo mengi, na nimekuja kufanya nawe mahojiano kwa niaba ya mashabiki zako. Kwa hakika watu wengi wanatamani wafahamu mambo mengi kutoka kwako, kumfahamu Kidene in and out, walau kwa uchache. Kidene jina lake halisi ni nani? Tuachane na lile Kidene Fighter, moja kati ya majina ambayo unayatumia wewe kwenye kutafuta riziki ama kupata mkate wako wa kila siku. Jina ambalo wazazi wametugea ni jina gani hasa?
Jina langu natumia Hassan Ismaili, ndo jina la wazazi wangu ambalo la kuza ambalo nimepewa na wazazi wangu na ndo jina langu halisi kabisa.
Watoto wangapi kwenye kuzaliwa, kwenye watoto wangapi kwenye familia?
Mimi ni mtoto wa tatu. Wa kwanza dada yangu anaitwa Chie, wa pili dada yangu anamuita Somoe, wa tatu nimefuata mimi, wa nne wa mwisho mdogo wangu anaitwa Mustafa wa mwisho.
Kuimba Kidene alitoa chochote kwenye familia, kwa maana kwamba kuna mtu ulimuona anaimba kwenye familia ama ndo mtu wa kwanza kwenye familia kuanza kuimba?
Mimi niseme ni mtu wa kwanza kwa sababu kwanza nilipambana sana kuwa mvumilivu kwa sababu wazazi wangu ni watu wa dini sana. Kwa hiyo walikuwa hawahitaji mimi nifanye hivi vitu. Walihitaji baada ya kumaliza kusoma niende nikafanye kazi, niende kusoma, niwe nasoma madrasa. Lakini nilipambana yani kuingia kwenye muziki. Mimi sijui niseme tu Mungu tu kwamba aliandika wewe utaenda duniani lakini utakuwa mwanamuziki. Yes, hivyo.
Ulianzaje kwenye kuimba?
Yani kuimba kwanza nilikuwa napenda sana nyimbo za Dogo Niga.
Niga Simela.
Miaka hiyo. Nilikuwa nasikiza nyimbo zake zile Kimbaumbau nini. Nikawa nauliza tu hii ndo nini, hii ndo singeli. Kwa hiyo nikawa nasikiliza kila siku. Mwisho siku unajua singeli kama kilevi, ukiwa mwanzoni uzipendi utazichukia sana, ila ukija kujaribu ukaipenda moja ya mtu yoyote inaanza kukuingia. Ukisikia na nyingine unaona tamu, kumbe watu wanavyocheza la, kumbe unaona, mwisho wa siku unakuwa tayari na wewe mlevi wa singeli. Yani singeli kama muziki ambao yani wewe mwenyewe ghafla tu unashangaa. Yani ukiupenda ndio umeupenda. Yani kuuacha kwako yani inakuwa utasikiliza Bongo Flava sawa, lakini singeli lazima uipe kipaumbele.
Kwa kumwangalia Niga Simela, kwa kumsikiliza Niga Simela enzi zile, ulikuwa changamoto gani unazipata sasa kwenye familia, vile ambavyo unafanya walau wakikutazama anaona kama muhuni au kama mama alikuwa na resist kiasi gani wa kuingia kwenye muziki wa singeli?
Mama kwanza alikuwa anaamini muziki ni wa kiuni. Miaka hiyo akawa anaamini muziki wa mapanga, na vile vile kwanza ilikuwa hakuna msanii yoyote ambaye anaimba singeli ana mafanikio, umeelewa? Kwa hiyo sasa mama kile kitu kinampelekea kwamba kutoamini, kwa sababu unajua miaka hiyo ukizungumzia singeli, yani hata wakati tunaishi kwenye hiyo nyumba ambayo tulikuwa tumepanga tunaishi na mama na baba na mimi, kuna majirani. Si unajua sio nyumba za majirani. Yani nakwambia hizo nyimbo anazoimba mtoto wako, ungewaona watu wanavyocheza.
Yani unahisi utamkataza mwanao asiende tena, kwa sababu unajua mamangu ni mtu wa dini sana na baba. Mimi toka na wafahamu wazazi wangu wawili walikuwa ni watu wa swala tano. Unaona? Kwa hiyo waliokuwa wanaambiwa singeli watu wanacheza hivi. Sasa mama ndio wanacheza nini hivi? Hebu nitolee katika macho yangu. Hata upande wa mamangu mdogo na hivyo hivyo, kuna siku aliniambia, alimpigia siku, kuna siku alimpigia simu mama yangu akamwambia nimemkuta mwanao anaimba kama chizi, anaimba haraka haraka, sio anaimba. Sielewa sana anachokiimba. Alafu nimeona watu wanavyocheza hivi hivi, hawa wazima kweli? Kwa hiyo nilipitia vitu vingi sana, kwa sababu hata kuna baadhi ya ndugu zangu walikuwa na wengine wanampigia simu mama, muone mwanao hivi na hivi, na majirani, umeona. Kwa hiyo hiyo situation nilipitia kwa muda mpaka sasa ikafikia kipindi mimi nikaa nachelewa kurudi, yani natoroka, yani naweza kaa nimelala natoroka, namfuata rafiki yangu mmoja anamuita Deko D'Souza, ananipitiaga pale na Ali Msodoki kia kwenye pikipiki. Unajua zamani pikipiki lazima mpande hata watu wanne watano, napanda watu tunaenda kwenye show. Kwa huko nikishachelewa kurudi, maana show zetu ni za usiku wa manane. Singeli siri yake kubwa ni ilikuwa inachezwa usiku wa manane. Hiyo ndio siri kubwa Singeli. Ambaye ananisikiliza sasa hivi atakuwa anaelewa. Yaani Singeli ilikuwa lazima ifunge enzi hizo.
Singeli enzi hizo, lakini singeli enzi hizo
Singeli ndio ilikuwa watu watacheza rusha roho mwisho, Singeli ndio inapigwa usiku, yani usiku wa manane.
karibia asubuhi au usiku manane.
Yani ina maana tukizungumzia usiku wa manane, yani Singeli ndio ya kupigwa saa 7:30, saa 8 usiku, saa 10, saa 9. Umeelewa eh? Na muda huo unaocheza, yani kama wewe huna moyo huwezi kubakia. Na muda huo ikichezwa, yani ukiona wanawake, yani ujue kuna muuni labda na kuna du wake, unaona yes, hivyo anamlinda. Yani hivyo Singeli siri yake kubwa ni usiku wa manane. Muziki wa Singeli imetokea kwenye asilia kacha sana. Nikikuzungumzia kacha sana, yani ni mziki ambao yani niseme ulikuwa unacheza usiku wa manane, hivyo itakuwa title kubwa kwa sababu yani kwamba Singeli ilikuwa kuchezwa mchana ni ameuleta majizo kwamba show zitafanyika mchana na watu watacheza Singeli mchana.
Kaheshimisha yani.
Yes, lakini kwa sisi wenyewe tulikuwa Singeli lazima tuimbe usiku.
Sawa, kabla sijaja kabisa kwenye mziki hapa, tu bado tusalie hapa kwa Kidene. Ni mwenyeji wa mkoa gani? Watu wanatamani wafahamu asili yako.
Bwana, mimi ni mtu wa Lindi, Mtwara, Newala. Baba yangu ametokea Newala, ameishi Mtwara, akaja akaishi Lindi. Lindi ndo alipokuja kukutana na mama yangu, wanapaita Kitomanga. Hapo ndipo walipoanza kujenga mwanzo wao. Kwa hiyo walivyokutana hapo ndo wakabidi waje Dar pamoja, kwa sababu kwa miaka hiyo ilikuwa kama huku njia ilikuwa ukienda Mtwara huko Lindi unafika kwa hadi kwa siku 2 au 3, njia zilikuwa bado sana. Kwa hiyo ukitoka kijijini kuja mjini kutafuta maisha, yani ukikaa huko wewe hata miaka 2 hivi au mwaka mmoja, yani huku ndugu zako wanajua huko sasa una maisha ndio unatoboa. Unaelewa? Kwa sababu miaka hiyo ni kipindi cha Mwinyi, baba alikuwa ananihadisia, ananiambia kipindi cha Mwinyi mimi ndo Mwinyi ameingia madarakani kama na mwaka mmoja, ndo nakutana na mzazi wangu mimi na mama yangu, ndo wameanzisha mwanzo wao hapo. Kuchelewa akaja Dar wote, na toka walivyokuja Dar wote mpaka leo wako wote.
Mungu afanye zaidi yote.
Nashukuru Mungu hivyo. Kwa mimi ni mkazi wa Mtwara, Newala na Lindi, Kitomanga.
Sawa, familia kwa ujumla, Kidene ni baba mwenye watoto wangapi? Kidene ni mume wa mtu, Ama ni mtu ambaye ana mahusiano ambayo yapo strong, ama mahusiano ambayo haeleweki, ama lolote linaweza likatokea?
Kwenye swala la watoto ninao na watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Sharifa, mtoto wangu wa pili anaitwa Mahmud. Yani nilioa kwa na mtu wangu, lakini ndio hivyo, Mungu alikatisha riziki yetu kwamba kuwa pamoja tena. Kwa hiyo sasa hivi niko mwenyewe tu. Nipo single tu mwenyewe hivyo.
Enjoy maisha yako kwa single.
Hapana, kuwa single sio maisha ambayo mazuri, ila ukiwa na mtu wako mmoja ambaye mnaaminiana, mnapanga mipango ya maisha endelevu, ni vizuri zaidi kuliko ile hivi hivi kwa sababu.
Unaishi one day wanao wote hapo, wa kwanza wa kike, wa pili wa kiume. One day na wenyewe waje kuingia kwenye muziki wa singeli ambayo baba yao ameshawatengenezea njia.
Hapana, siku zote mzazi wa mimi niseme mzazi ambaye pekee ambaye anapenda mwanae afanye kazi ambayo kama ametokea maisha ya chini, labda amekuwa kwenye elimu mpaka amefikia kuajiriwa na vitu vingine na kazi anafanya, basi huyo anaweza anapenda mwanae naye aje kuwa kama yeye, au labda shehe ustaz kutoka chini mpaka tamani mwanae naye aje kuwa. Lakini kwa sisi ambao tumehaso, tumepitia kwenye muziki minini, tumeona vitu vingi sana. Kwa hiyo yani sio ambao tumepitia vitu vingi maisha ambayo unajua zile, yani asubuhi kuna hela yako ya chai hapo 500 unabidi unywe na chai ya rangi nini, umeelewa? Ehe, huwa mara nyingi tunapenda sana watoto wetu wawe wenye ndoto kubwa, yani wawe wasome wakubwa, wawe watu ambao wanaajiriwa hata Ikulu, wawe watu ambao wanatoka hata nje nchi, au kama wana kipaji kikubwa kinawatoa zaidi kuliko kwenye muziki. Hatuamini na sisi kwenye muziki sana, kwa sababu kutoka ni majaliwa, kufahamika tu hata nilipokuwa mimi au Dula ama
Cheni.
hii ni majaliwa, Mungu tu ndo anaandika. Kwa natamani sana watoto wangu waje kuwa madaktari, waje kuwa wameajiriwa katika kampuni kubwa, wafanye kazi kwenye serikali, wawe ma DC, wawe wakuu wa wilaya, wawe wakurugenzi, hivyo tunatamani hivyo.
Natamani nipate nyimbo yako ya kwanza, vile ambavyo unaikumbuka nyimbo ambayo uliitunga. Ilikuwa ni nyimbo gani? Wale ambao wanakufuatilia kipindi hiko, kwa sababu hadi leo ukikaa ukisikiliza ile nyimbo unasema da, huko ndo nilipotoka huko.
Bwana, zamani ni nyimbo yangu ya kwanza kabisa kuimba. Kusema kweli kipindi kile kuimba sidhani kama nilikuwa najua kivu. Lakini kwa sababu hata ile nyimbo ambayo niliimba, yani ilikuwa, unajua muziki wa zamani ulikuwa spidi sana.
Sidhani kama ulikuwa unajua. Bakora.
Ingawa mimi nilikuwa najiona nina talent, yani nikisikia beat nasikia natamani kuimba kitu kipya, lakini naona wenzangu wanaitoa hivi nyimbo ndo zinasikizwa. Kwa hiyo naona mimi nipate hivyo hivyo mkumbo. Ila kuna kitu nikaa naona mbona mimi ninacho alafu watu wengine hawana, umeona? Hicho ndio kilicho kimenipa kidogo nguvu. Kwa hiyo hebu kwanza nijaribu. Lakini nyimbo za mwanzoni ambazo nimeanza nazo ni zile ile kiangazi masika ukichanganya vyote vikashuka kwako. Nilikuwa nimebadilisha wimbo wa Lavalava, hizo nimeanza nazo hizo mpaka mwisho wa siku watu wakapokea kile ambacho nimekifanya mpaka hapa nilipo.
Ushakutana na kisanga fulani hivi kwenye harakati zako za muziki ukatamani uache na muziki?
Nilichokutana nacho. Kuna siku nilienda kufanya show. Kuna siku nilienda kufanya show maeneo Manzese huko. Sasa unajua miziki ya zamani ilikuwa kama kuna mabifu unakuta nini hivyo. Yes, kwa hiyo yani ilikuwa kama ile bwana mdogo wetu una kesi sijui nini, afu kwa nini yani hapa leo, yani hapa mtu leo atoke, yani si unajua zile.
Yani mtoto tunamtoboa toboa leo, yani lazima atoboke, unajua zile. Kwa hiyo hivyo yani unajua zamani unamba nini wauni
Kwani wewe ukitembea unatembea na watu wangapi?
kipindi hicho. Nilikuwa unatembea na watu, lakini wale watu ambao unatembea nao kifika kule unakutana kuna wababe zaidi yao. Unakuta kuna kundi limechizika kweli, alafu watu wana mapanga. Kwa hiyo unakuta yani wakwambia leo wewe utoke, niko na dai bwana, hapa leo nilipokaa nitachomoka kweli. Kwa sababu naambia ni mtoto akimaliza kuimba tunaye aondoke. Yaani zamani walikuwa msanii akifika kwenye show watu wanakuinda, lakini wanakuacha paka umalize kuimba. Ndio unakuta ushashikwa.
Tusome kesi.
Umeona, unasoma kesi. Kwa sasa ile siku ile kuporochoka ile sehemu.
Sasa wewe wakati upo juu pale unasikia hapa huyu tunamsubiri amalize kuimba. Mudi ulikuwepo ya kuimba?
Yaani mimi si nishafika. Na sehemu nilipofika tayari yani watu washaniweka washaeka tando. Ushaona eh? Yaani unaona ukiangalia huko unaona kuna watu kabisa ni watu wamenuna. Ukiangalia kuna watu wamenuna. Mimi nakuja kutonya na mwanangu bwana. Bwana watu bwana wame maje
Inua kiatu.
bwana.
Maana nakwambia bwana watu wanashida na yeye. Ndio
Bwana mdogo wangu watu wanataka kusomea kesi.
Nzese.
Angalia huku nikiangalia huku naona do tando. Kasema hapa leo mimi sichomoki. Sasa nilichokifanya ile siku nikasema hapa leo, ilikuwa kuna nyumba moja hapa ninapokaa, yani nilipokaa ile sehemu mlango fulani hivi. Sasa wakati anaongeleka yale yote, kuna jamaa mule ndani mule kwenye hicho chumba alikuwa anasikia mazungumzo ya nyuma. Yani unajua zamani show zamani sio za kiuni mtaani, kuna chumba kimoja kinasikia kwamba ni mtoto Kidene leo tuna, yani leo ndo mwisho wake, tunamtoboa ndo yani basi. Kwa hiyo unakuta ile kitu siku ilikuwa na hofu, nikasema leo hapa mimi nakufa, sababu watu wana mapanga usiku, una mtetezi nani, na hata nilokuja nao vile vile wanaambia tu huyu ufanyaje, sijui ukiimba tu unaniliu, na hata nyuma ya stage nako kuna watu ambao tayari wana watu wao, yani watu washatanda kila sehemu, muhimu tu akukamate tu.
Wamedhamiria ubaya.
Basi uweze amini, muda sio muda ule mshikaji akawa amechungulia akaniona mimi nilipo pale nilipokaa. Umeona alichokifanya? Yani Mungu tu, umeme ukakatika.
Kiza ghafla.
Pa! Wa mkamate mtuhumiwa wetu. Sasa jamaa ule mmoja akafungua mlango ule wa ndani, mimi nikapenya pale. Kafungua mlango, jamaa akaniambia pita njoo. Akanivuta nikaingia, pa mlango ukafungwa. Jamaa akafunga mlango. Tafuta huyo mtoto kwa wapi? Kwa watu wanatafuta wale, siuelewa. Mtoto atakuwa amekimbia. Sasa hapana, kwa sehemu zote wale watu washaeka tando.
Huyu hajatoka huyo. Hawasema hajatoka nje.
Yaani wanajua kapitaje, yani kaondokaje hapa. Ikabidi jamaa anambia sasa sikiliza, kuna chumba kule mwisho, ingia kule, ingia kwenye nanilio hapo, jifiche huko chini. Mimi niende nikaingia kwa nikajificha zangu, nimesikilizia, si unajua zile. Hapo kaka anakwambia mapigo ya moyo kwanza yanavyokimbia spidi. Yeye unaona kama watu nini? Mimi nasikia kauli mtoto kaondokaje? Yaani nasikiliza kauli. Kumbe jamaa mwanangu kanisaidia. Yaani jamaa si yani sijui, yani unajua ni Mungu tu.
Uje kumuona baada ya pale.
Sijai kumuona tena. Yaani kama ningekuwa namjua kipindi hichi, alikuwa hata na mlio mbona. Ana hata milioni. Ningemgea hata mlio kwa sababu ule yaani jamaa alifanya moyo. Mimi nafikiria bila ya yeye ile siku, yani mimi sasa hivi ningekuwa yani
Sasa mimi nawaza kosa ni nini hapo, maana kila nikisikiza story. Kosa lako lilikuwa nini hapo?
hamna. Yani zamani unajua ni hivyo timu kutoka baba unaimba tu bakola, mwingine anaona warushi uni mtoto anafagilia au labda umemrusha mtu wa mwenye kundi na huyu na huyu washapigana mapanga, washazinguana miaka hiyo. Ushaona kila mtu ana ubaya wake. Makundi unajua zamani ni mengi. Mtu ana mbaya wake afu unamrusha muda wote.
Kwa nini kesi kuendelee?
Mtoto ngoma zake aturusha, anamrusha mtu fulani ambaye mtu fulani kamfanyia ubaya fulani. Hivyo ndio ilikuwa hivyo.
Na nyimbo gani unaikumbuka ambayo ndio ilikupeleka kwenye jamii sasa? Pap, huyu si Kidene huyu, mitaa ikaanza kulipuka.
Wao ni wanangu, nataka mnitafutie simu. Wa mwanenu sina simu.
Ilikuwa balaa.
Hiyo sasa hiyo nakumbuka nilifanyaga hadi show hiyo. Ilizua balaa kubwa sana. Mimi sikufichi. Ndio hata ile nyimbo yangu nikaimba, siwezi zipinga maskani, ilitoa mimi chini, kakubalika na wauni. Na nikasema kwa kubalika na wauni, yani niseme ukweli, yani na respect sana. Yani wauni wengi wamenisupport kiasi kikubwa mpaka kwa Kidene, unaona? Yani wamenisupport sana. Yani walikuwa wanapenda muziki wangu kiasi kikubwa na mpaka leo wanapenda muziki wangu kiasi kikubwa sana, na walinisupport sana sana sana, ushaelewa? Yani kiasi kwamba yani ulikuwa ukisikia Kidene, yani lazima ni muone, yani ukisikia mimi natangaza hata kwenye mafunga mtaa huko, kuta watu wanakula hadi amza kanuni. Ila kija pale wanangoja mimi nikipanda tu, yani watu wanaanza. Yani unajua ndo kushaharibika. Yes, kwa hiyo respect hivyo.
Tunaweza tukasema bila wahuni Kidene asingekuwa huyu ambaye tunamwona muda huu.
Yes. Naweza nikasema hivyo. Naweza nikasema hivyo na naweza nikasema kwamba na bila media na mimi nisingekuwa hapa Kidene nilipo.
Hii fight imetokana nini?
Ni upambanaji, kwa sababu mimi kuna hatua ngumu sana nyingi nimepitia. Nyingi nyingi. Kwa mwenyewe huwaga sichoki kwenye kupambana. Huwaga mimi ni mtu ambaye naamini kwenye Mungu, afu naamini na kwenye mtu wangu wa kweli. Yani nikiwa na mtu wa kweli, mfano kama nilivyokuwa nipo na mtu wangu, mama mtoto wangu yule Masharifa, yani alikuwa ni mtu ambaye tunashauriana sana, yani alikuwa anasupport sana, yani nikiwa hata na kitu nimefeli, yani nina mawazo kabisa nimefeli, yeye unakuta ndo ananiambia fanya hivi, fanya hivi, na kaa hivi, achana na hiyo, usiwaze, fanya hivi, na kweli nilikuwa nafaulu. Yani nilikuwa, kwa hiyo ni hivyo, na ananipa moyo, nilikuwa na watu ambao wananipa moyo na nini, na mimi mwenyewe najipa kweli speed ya kupambana, na kweli nikipata nafasi sometimes nafanya kweli, nikisema nakaa studio sasa natunga ngoma, natunga ngoma kweli. Yani mimi kuja kufuuliza nikisema nianze kutaja ngoma zangu zilizohiti toka zamani mpaka leo hii ni nyingi sana. Kwa sababu sometimes natulia kila kichwa nifanye kazi nzuri, unakuta ananigea hope. Wewe una uwezo wa kufanya nyimbo nzuri. Unaweza. Au labda kitu fulani nimefeli, ananiambia unaweza kufanya. Na mimi mwenyewe nasema na mimi nafanya kweli hivi kwa sababu ya watu fulani. Kwa hiyo hivyo.
Ilikuwaje ukatoka kwenye mziki huo sasa ambao wahuni walikuwa wanakukubali? Sasa hivi umekuja kwenye huu mziki sio mgumu, mziki laini ambao asilimia kubwa hata wanawake huwa wanapenda sana, tofauti na ile mziki ya kurukaruka sana.
Yani sasa kwa sasa miaka inazidi kwenda, muziki unabadilika. Na sisi unatuona tunafanya kazi na viongozi wakubwa wa serikali, wengine wa chama, na tunafahamiana na watu wengi ambao wanasaidia kubadilisha karia yetu kwa kiasi kikubwa, ili wanaokuja waukute muziki ukiwa tayari uko smart, yani wafanikiwe. Mfano tunaona kama Pateni kaja anaukuta muziki ukiwa uko smart, anaukuta muziki uko smart, umeona. Kwa hiyo inamfanya unaweza ukamtoa kimaisha haraka. Kwa hiyo sisi kutobadilika, muziki wetu ungeendelea kuwa vile vile. Kwa hiyo niseme muziki unabadilika, na hata wao wenyewe waoni vile vile wanasikiliza hizi hizi.
Usafiri na watu wako.
Ehe, watu wangu watu wanasikiliza. Wasikiliza raza, wanasikiliza muziki vizuri tu. Na ukitaka kuamini hivyo, mimi ni mtu ambaye mwenye kufanya muziki kuangalia mashabiki zangu sasa hivi wana kiu cha nini. Kama mfano albamu yangu sasa hivi, mbona bakora zipo nyingi, na nimetengeneza formula mpya sana ya kwenda kushika tena mitaa, yani kwa wauni. Yani utasikia tu kwamba yani kama ndo Kidene hapa anakuja, akai mtu. Ngoma zipo. Yani mimi niseme mimi katika Singeli Bakora ngoma zangu mingi zilikuwa nyingi ni hit song. Kiponza, Kamata Ng'ombe, Zuna, Mwizi, nakuja hapo Ugaigai, Akili ya Madawa. Yani ni vitu vingi, yani na ngoma nyingi sana nilizitoa, yani zilikuwa zina hype sana. Kwa unajua kutengeneza ngoma kubwa ambayo wauni wakisikiliza wanaona yes, mwanetu salute kubwa kwake. Kwa hiyo ni hivyo.
Hapo kwenye kutengeneza ngoma kubwa, Kidene umekuwa ni msanii ambaye kuna muda kama hatukusikii, umekaa kimya unatazama game linaenda. Kuna muda ukija unakuwa unakusanya kijiji, mitandao yote inakuwa yako, mashabiki wote wanahamia kwako. Nini ambacho kinakukumbaga au kipi, kwa nini inakuwa hivi yani?
Niseme mwanzoni nilikuwa nimefanya, kwa sasa hivi yani kipindi cha nyuma kile nilitulia kwa sababu nilikuwa niko busy sana na serikali na chama. Kwa lazima kuna muda tuanze kutengeneza ujamaa, ukaribu, kutengeneza connection kubwa ili iweze kutusaidia sisi baadaye na familia yangu. Sije baadaye tena watoto wangu wanakuwa wanakuja kuambia mzee, bwana ulikuwa unaimba, unakubalika, unapendwa. Hata mandinga huna, hata nyumba huna, hela huna. Yaani sijui mzee ulikuwa unafanya nini? Sijui elewa.
Pesa yako vijana.
Sasa bora niwatengenezee mazingira mapema ambayo wao tena yatabadilisha. Ndio maana nilikuwa kimya kwa wakati mmoja tu. Ila kwa sasa hivi mtu kuniona tena kimya, kurudi tena kimya ni ngumu. Ndio maana nimetoka kuchochea EP, sasa hivi naachia tena album. Nikitoka na album bado kuna mawe mengine yatakuja zaidi. Yaani hiyo ndo basi.
Albamu unatoa lini hapo?
Albamu inshallah mwezi wa 8 mwaka huu.
Oh. Na exclusive tumtarajie nani na nani hizo za ndani sasa?
Wengi sana.
Wasingeli Bongo Flava.
Wasingeli, Bongo Flava wengi sana watakuwepo katika albamu yangu. Na wengi na imani watu ambao hawajawahi kuona hizo korabo ama wengine walitamani kusikia. Kwa hiyo naweka umwili mradi wapate kusikiliza muziki mzuri. Yes.
Kwenye bio yako ukitazama pale kuna KIDENE Fighter and Mkubwa Fella kama sikosei. Ni diwani ndio tunafahamu hivyo, mmoja kati ya watu ambao wapo ndani ya chama. Ndio sababu pekee ambayo imemfanya Kidene aendelee kuhudumu kwenye chama, kupata show za kila siku ama
Niseme kwa asilimia kubwa yeye anahusika kwa sababu alikuwa ni mzee wangu mmoja ambaye alikuwa ananipambania sana sana na anatamani sana niwepo, na ndo mtu wa kwanza kunielekeza vitu vingi sana mpaka hapa kufikia, mpaka kujua vitu vingi sana. Yani yeye alikuwa ni mmoja ya watu ambao wamenipa kipaumbele kikubwa sana ambacho hata mimi mwenyewe najua kabisa kwamba yeye ni mtu mmoja ambaye alikuwa ananipenda sana sana sana. Yaani alikuwa ananipenda sana sana na anapenda sana kuniona, na hata nikifanya vizuri ananichukua clip ananiposti. Yes, alikuwa anapenda sana vitu vingi. Kwa hiyo yeye ni mtu mmoja wapo ambaye alikuwa anapenda mimi niwepo katika chama siasa. Yes.
sawa. Ngoja niende straight. Ni si miongoni mwa watu ambao mara nyingi wanakuwa wanazungumza sana mara baada anapokuwa amechukia jambo, lakini pia si miongoni mwa wasanii ambao wanaonekana kwenye quarrels kama sio ugomvi wa hapa na pale. Lakini siku moja mara baada ya msanii Mzee wa Bwax sambamba na Dvoice kutizi ujio wa nyimbo yao mpya Kuganda pale kwenye viwanja vya Uhasibu pale TIA, ulitoa waraka mrefu sana kupitia kwenye mtandao wako wa Instagram. Ulisema kwamba Meja Kunta kupitia show hii ya Dvoice sambamba na Mzee wa Bwax kuna kitu cha kujifunza. Kuna nyimbo mbili ambazo ulifanya wewe na Meja. Natamani nifahamu ama mashabiki watamani wafahamu kile ambacho ulikuwa umekiandika ni kitu ambacho exactly kilitokana na ile show ambayo ilifanyika pale, ama kuna kitu ambacho ndani yako kilikuwepo.
Yani mimi niseme kuna kitu ambacho kilikuwepo moyoni mwangu ambacho nilivyoona wenzangu wanashirikiana vile vizuri, nikaona kwamba inawezekana watu mkashirikiana mkasapoti wimbo kwa pamoja kwanza mwanzo hadi mwisho, na vile vile mkasapotiana kama familia, wasanii wa Singeli bila kuwa na ubinafsi ama chuki yoyote ile ambayo unaweza ukawa nayo kwa mwenzako ama kuona labda naweza nikafanya hivi kwa hii mipango ikawa ndo ameondoka zaidi hata kunipita mimi, hapana. Umeona, ila mimi naamini, umeona, Naamini kwenye umoja sana, mkoa lenu moja, afu wote mnafanya na mnafahamika na wote ni wakubwa, basi inaenda kutengeneza zaidi.
Na mchakato wa Mungu ana Bless ulianzaje mpaka wewe kuweza kushirikiwa na Meja?
Mungu Bless ilikuwa ina trend yenyewe TikTok na inapendwa. Nadhani hilo unakumbuka. Kwa hiyo mimi nilikuwa tayari nisha upload na wimbo nishamaliza hadi verse ya pili kila kitu. Na tushamga mixing kata pale side digital ambapo napouza muziki wangu. Kwa hiyo siku nashangaa napigwa simu na Bani. Bwana aje shwari. Bwana Meja alikucheki hapo ila ukupokea, ila alihitaji mfanye remix wa wimbo. Unaona? Nikamwambia basi poa, haina shida maana mimi ni mwanangu. Lakini sasa wimbo mimi tayari nishamaliza verse ya pili na nishagea watu wa upload, itakuwaje? Akaniambia hapana, njoo naye remix. Unaona? Nikamwambia basi sawa. After hapo Meja akanicheki, tukawa tunazungumza. Shona bwana, itabidi tukutane kwa Diblo ili tuue jambo. Ili jambo liende. Unaona? Nikamwambia poa mwanangu, haina shida. Kwa hiyo tunakutana lini? Nikamwambia ikiwezekana leo usiku tuchape baba, kwa sababu goma linafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo tukilegea hapa yeah, time mzuri naondoka. So sema poa. Tukaenda studio, fika studio kweli mimi nikaishi vizuri na nikagharamikia gharama za studio. Na hata mazingira pale ya msosi nini fresh nikawa nazingatia na hata upande wa production kulipia studio nimelipia. Tukafanya ngoma, ngoma ilivyomalizika tu audio kabidi niwatumie slide, niwaambie sasa ile nyingine muishushe, pandisheni hii juu. Unaona? Na hata mtu wangu wa cover ambaye alikuwa ametengeneza za YouTube kabidi mbadilishe tena, tafuta picha ya Meja ili mradi kae. Baada ya hapo Meja akaniambia hapana, hii ngoma inatakiwa ishutiwe haraka. Video. Sasa mimi nikamwambia kuna budget ambazo nilishaziweka, inatakiwa nifanyie promotion na video zingine zishutiwe kama 5. Unajua ile EP itakuwa itoke na video 5. Itoke na video ya Mungu Bless, itoke na Penda Alivyo, itoke peke yangu, itoke na video ya mimi na Mac Voice, itoke na video ya wa Kizanzibari, nilipanga kwenda kushuti Zanzibar. Wakasema sio mbaya. Mimi ikabidi nikae na uongozi wangu tukapanga. Tulivyopanga ikabidi baada ya kupanga niongee na Mixing Cutter. Baada ya kuongea na Mixing Cutter nikamwambia bwana, mimi nataka kushuti video ila nataka nishuti na scanner. Sasa video ya scanner nimeongea naye, ameniambia video nishuti naye kwa milioni 3. Ushaona? Umeona? Na vitu vingi, umeona? Sasa na magharama na nini, nikaona cost itakuwa kubwa sana, nitaingiza vitu ambavyo sikuvipanga. Kabidi nimwambie Mixing Cutter nilikuwa nahitaji pesa yangu hapo. Yani itolewe hela yangu kwenye muziki nyingine ili mradi niingize kwenye video tu. Ili hela yangu ya promotion iwe vile vile. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa ndo nakuja tena, kwa sababu nilishakuwa kimya. Nakuja tena. Kwa lazima niandae hela ya promo. Promotion ndo kila kitu. Yes, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo ikabidi muombe Mixing Cutter, akaniambia bwana yote akaniambia basi au kaa vipi akushuti edi. Ila nitakukata tu huko. Umeona? Nikamwambia sawa. Kwa tukapata hivyo edi, nikamwambia Meja hapa tumepata edi. Kwa hiyo hapa tumefikiria kwenye video tu na utofauti. Unaonaje tuvae suti? Hata kaunda kaunda au? Akaniambia ah, fresh bwana. Au nitumie vipimo vyako ili tutoe na nilio. Akaniambia hapana, mimi nina suti yangu wewe kali sana yenye nyeupe imetoka sijui wapi. Na tukapiga piga story za hapa na pale, mwisho wa siku tukakutana kwa kushuti. Mimi nikamwambia nitakuja na designer ili kama kuna kupelea nguo na vitu vingine vyote tulikaa, akaja na designer, akaja na viatu, nguo nini. Mimi nikatoka hapa na Kidianta mwanangu siku hiyo nini hapo hapo kwenye kushuti. Baada hapo tukafanya wimbo, ingawa hata kuja napo kwake hapo kwenye sehemu ya kushuti alichelewa sana location, ila sikuiweka sana nini kwa sababu unajua ndo tunaanza kufahamiana.
Kwa hiyo after hapo wimbo ukatoka. Wimbo baada ya kutoka, kwanza wimbo alitaka uachiliwe wimbo kama wimbo usitoke kwenye EP. Sasa nikaona hapana, mimi wimbo nimegharamikia. Bora ungegharamikia wewe sawa. Lakini mimi nimegharamikia, hata cost za video nimetia mimi. Umeona, hata gharama za video
Hata audio ya pili umetia wewe gharama.
Nimetia mimi gharama, hajatoa yeye mia yake. Shona. Kwa hiyo mimi nikaona sawa. Baada ya pale wimbo katoka. Wimbo kutoka, tukapanga plani kama nne za kupeleka wimbo. Jamani, hakuna kitu chochote kilichofanywa bila malengo ya watu wote wawili kama hamna dhamira kufika. Kwanza kabisa tukapanga tutafanya media tour. Pili tutapanga mimi na yeye tutafanya challenge. Tatu tukapanga mimi na yeye tutaandaa shows za pamoja, ili mradi mashabiki watuone tukiwa pamoja, kuupa ngoma kubwa zaidi kupitia ngoma. La nne tulipanga tuipe collab kubwa. Yaani baada ile wimbo unazidi kumata na sisi tunafanya hizo mihangaiko huko. Nafikiri wimbo ungekuwa mkubwa zaidi, ingekuwa mawazo yetu yote ni mamoja. Ila mwenzangu ghafla tu akabadilika. Unajua mtu mwingine naweza nikaa naongea hichi akaona kuna nini, yani kama labda mimi ni hivi, hapana. Unajua naongea hichi ili mradi kama rafiki yangu abadilike, ili mradi hata watu wengine wanaokuja kama atafanya nao kazi na mimi ni mwenzangu, mkubwa mwenzangu, umeone. Hata kama labda mwenzangu mimi nilimtangulia kuwa maarufu kabla yake yeye zaidi, ushaona, lakini naye anafanya vizuri, naye vile vile maarufu. Kwa hiyo tusapotiane, umeona, kwa moyo mmoja mwanzo mwisho, kwa sababu mwisho wa siku Meja atabakia kwa Meja, Kidene atabakia kwa Kidene, unaona. Kwa hiyo after pale tukapanga interview Wasafi. Wasafi kwamba kipindi ze switch. Siku moja kabla nikaongea naye akaniambia sawa tunaenda yo baba kesho. Poa, nikamwambia basi muda wa kufika pale wametuambia saa 7 saa 8 tutwe tushaingia. Okay, poa poa. Kesho mimi nampigia simu asubuhi ile saa 4, simu inaongea, ameseti simu iongee, aongee dada mmoja hivi mzungu. Simu apokei, ikabidi nimcheki WhatsApp, nikamcheki sana WhatsApp mpaka saa 6 8 nenda saa 7. Akokota, ikabidi nimcheki Waso, meneja wake. Waso, inahitajika twende kipindi na muda unazidi kuondoka, tunafanyaje? Msanii atakuwa amekesha, maana msanii unajua mtu wa kuzunguka sana usiku, kwa atakuwa amelala. Msikilize Kidene ataamka tu huyo. Ambia poa. Mekaa muda ushafika saa 8. Nikaona subiri niwapigie sasa, muda ushaenda. Mwenye kuwapigia naona simu wote haokoti. Muda mbele anafika kama kwenye saa 10 hivi kwenda 11, nakuta mbona ameposti yuko na mwanamke wake wanacheza cheza tu sijui nini. Sijui umeelewa. Sasa nikasema kumbe mchizi huko nyumbani interview ameshindwa kuja, ushaona. Mimi mwisho wa siku baada ya ile jambo la interview kutokea, mimi kabidi nimpange yule ndugu yangu, nikamwambia bwana mimi imenitokea mistake, ushaona.
Ikashindikana kwenda sasa.
Imenitokea mistake, kwa hiyo inabidi mimi niende zangu kwenye show hivi na hivi, lakini kamuelekeza vizuri producer wa kipindi kanielewa. Kesho yake usiku usiku sana akanipigia. Piga tukaongea nini nini, kupiga piga story hapa na pale. Siku yeye hajanigusia kwa nini hakuja interview na cover zishatolewa na tulishapanga.
Wala kumuuliza.
Na wala sikumuuliza. Kwa sababu bado sijaanza kuelewa tabia yake vizuri. Nilivyokuja kwa upande tena wa kumwambia tena twende Clown na sehemu zingine, Clown akasema kesho, naye alinitupa vile vile simu zangu kukota, na alafu upande wa radio EFM akasema mimi hao bwana sikuona hivi na hivi, kwa hiyo dharau siweza kwenda si nini. Mimi nikamwambia hapana, sisi tunaenda kusupport muziki wetu. Tunaenda kusupport muziki wetu. Kwa hiyo tuweke vitu pembeni mradi muziki ufike, kwa sababu mpaka sasa hatujafanya interview hata moja mimi na wewe. Watu wanatakiwa waone jinsi gani tunavyopush. Poa poa basi. Siku interview hatukufanya tena. Tuja kufanya interview pamoja toka wimbo. After hapo challenge. Challenge hatuja kufanya challenge mimi na yule hata moja.
Challenge na hivyo hivyo alikuwa amerusha rusha hivyo. Baada hapo mimi nikasema bwana acha mambo yote nikapoteza. Jamani tufanyeni show, wimbo ushaenda. Mashabiki wanatamani sasa kutuona tukiwa wawili. Tukifanya show katika matamasha makubwa, watu wajue wimbo umeenda. Nikajitahidi kuongea na sehemu nyingi nyingi sana za show ambayo ni viwanja vikubwa tu vinajulikana. Na vingi vilikubali. Lakini ilikuwa watu wanaingilia hivi. Kiongea na Waso meneja yake hivi, na yeye anaingilia hivi. Ila haikuwa mimi kwa upande wangu nikaona sawa. Siku nikamcheki mimi nishamgusia Billnass afanye remix aingize vocal, na nikamtumia hadi wimbo, mtumie baba wimbo, tumia. Billnass akaniambia nitafanya baba, nitafanya baba. Hivyo niko busy hapa, nilikuwa na harusi hivi na hivi, mama ya mke wako sijui ilikuwa birthday sijui nini. Kwa hiyo nikimaliza mdogo wangu nafanya naingiza sauti. Mimi kabidi nimwambie Meja, wewe mimi na wewe, mimi na Billnass, mimi naona status zangu na yeye anaona status zake. Na tunaongea bro, hata show tulivyokuwa tunaenda za chama Zanzibar, shaka naye, oh, naua sana mwanangu, yani tutaua dude moja, yani nakuombea dua uendelee kupanda. Ngambia poa bro. Naongea naye, ila Meja ana ukaribu zaidi na yule kwa sababu ashafanya kazi. Kaambia Meja, wewe unaonaje hapa? Mimi nishaongea na Billnass na kakubali. Hebu mtie na yeye nguvu ili mradi atuingizie humo hata vocal, tukipata hata remix sio mbaya, mimi nitakubali nitie hela, nitoe hata akiba zangu nini, mradi tushute video kubwa, ni na mimi nitamtoa kama kuna mazingira yote ya kutoa, mimi niambie, ili mimi nitakuwa napiga piga show zangu, tushuti tufanye naye ngoma, mimi nitalipia kama inahitaji labda tumtoe bro. Yani hiyo ndo kama nimemrusha hivi. Yani hiyo ndo kama nimemrusha. Yani hiyo ndo zima akawao koti. Yani hata chochote hakuna cha kupanga. Mimi nakuta tu labda post tu mara moja moja ili kuonekana yupo ana support. Mimi nikaona sawa. Challenge afanyi nini afanyi, nikaona sawa. Sasa next time akanicheki, alo usiku. Bwana na wimbo wangu na Mario. Ila sema uniangalizie angalizia hapo kama una kitu hapo naweza ukawa unacho na mimi kajazilia huko. Ushaona eh? Wewe ushaelewa. Nikabidi niwashe gari niende studio. Kakaa na Dusko nasikiliza, nasikiliza, nasikiliza. Nikaandika pale nikamtumia vitu nilivyokuwa navyo. So nikamwachia na wala sikutaka kumcheki. Nikaachana nao. Akaniambia poa fresh nimeona. Umeona eh? Na ikafika hatua tuna share DJ pamoja mimi na yeye. Dusko tulikuwa tunamtumia wote wawili mimi na yeye. Umeona eh? Kuna muda mimi huwezi amini kwa moyo na upendo, yani huwezi amini. Kuna muda unajua muda huo nyimbo zinaita. Kwa hiyo tunafanya vizuri wote. Mimi napigiwa show na yeye anapigiwa show. DJ wetu mmoja ni wa kwangu. Mimi kuna muda alikuwa na show moja hivi ya chuo Dodoma, nikamwambia nenda naye, mimi nitapiga na DJ mwingine. Na DJ mwingine tunamtumiaga wanamuita cha baba, ila ndo tunamfuafua. Kwa Dusko ana matatizo ama kuna dharura namtumia. Basi mimi siku nikafanya show zangu kama tatu za hapa da, yeye akaenda naye Dodoma. Amerudi vile vile siku za mbele akawa na show naye tena, nikamwambia nenda. Mimi huko nikaa na show zangu, nikaa na show vile vile tena ya chama, na nilio natakiwa niende Sumbawanga na sehemu zingine, nikamwambia basi sawa. Umeona? Yaani nilikuwa nafanya for love. Sio kana kwamba ni mwana tu labda ni snitch, hapana. Hata mashabiki zangu ambao wanasikiliza, yani mtu asichukulie kwamba labda mimi naongea bwana haina maana ya kuongea una ni, hapana. Tulishirikiana vitu vingi sana mimi na yeye na washikaji, na tulipanga vitu vingi. Umeona? Mla mwisho kabisa nikajua kwamba mchizi hayuko pamoja na mimi, ni ubinafsi ambao yani mimi nimeona umepindukia, na ndio maana naongea ili mradi abadilike. Umeona, the day muziki uendelee na mambo mengine yaendelee, lakini awe mwenye kujifunza. Kama atahitaji kufanya collab na mtu mwingine, ameamua kufanya naye na wimbo wake unafanya vizuri, amsupport tu hadi mwisho.
Anafahamika awe afahamiki, awe mwenye wastani huu, anasupport tu mpaka mwisho, ili mwisho siku inabakia vile vile, Kidene ni Kidene, fulani ni fulani.
Kidene pale mwanzoni ambapo unapanga na Meja, kuna mambo yetu matano lazima tuyafanye. Kuna collab, kuna challenge, kuna media tour na vitu vingine. Ukuona umuhimu wa kuzungumza na management, sababu Meja ni yeye afu kuna mabosi ambao management ni watu ambao labda kinachoingia tugawane. Labda kwenda ikawa ndo sababu umeongea na Meja, Meja kwenda kule kwa na hii kwetu haina maslahi. Kuona iko kitu?
Hapana, mimi nilikuwa nikiongea, naongea kwanza na Waso, kisha napanga na Meja. Na hata mara ya mwisho ambapo mimi ndo sasa niliona basi mchizi aendelee na harakati zake na mimi nifanye mziki wangu. Ni mara ya mwisho namcheki mimi na usiku wangu asali wa moyo nataka nifanye DDC Keko. Nikamcheki Waso, alo Waso vipi meneja shwari, tukapiga story pale. Bwana mimi nataka ndugu yangu aje kunisupport kwenye jambo langu. Ila kuna kiasi ninacho aje kunisupport. Umeona? Nilivyomwambia vile Waso akaniambia, da, sasa Kidene hiyo sio biashara. Wewe na Meja ni marafiki, sasa hiyo si mnamaliza wenyewe.
Sure.
Kabi mimi naambia sasa mimi nilimcheki asubuhi. Ila kokota. Umeona? Sasa mimi nafikiria wewe mfikishie taarifa, afu tuone tunalifanyaje. Poa poa. Baada ya hapo nikampigia tena baadaye. Akaniambia upo kwenye kipindi, akitoka kwenye kipindi hapo atakunini, nishamfikishia taarifa. Poa poa. Baada hapo nikamtumia message na voice zangu WhatsApp nini ili aone. Mbeleni tena akaona, ushaona. Zimefunguliwa kabisa kila kitu. Hajajibu chochote. Nikampigia Waso, Waso vipi? Msanii kafungua kila kitu kaona. Kuna chochote kinaendelea? Kama ananisupport au vipi, ama kama kuna lolote ile mimi aniambie tu, wala mimi sina noma. Ushaona? Basi naona poa, nitakurudia. Hakurudia tena.
Kama amekukataa.
Sasa mimi nimeona kama kweli angekuwa ni mwanangu, kwa hali yote tulioshirikiana na mengine mengine asili ambayo mimi na yeye tumepanga mengi na vitu vingi, yani angetafuta jinsi yote, yani angekuwa pamoja na mimi, angekuwa sio binafsi na hana umimi, basi angetafuta kitu chochote tu hata cha kunidanganya, unaona. Angesema tu bwana da nene usiku bwana, mimi ndo nasafiri naenda na niliu na mtu hapa, unaona. Kwa hiyo sitokuwepo, ila kama kuna siku nyingine fresh, umeona. Ni mtu anaelewa, unaona. Lakini hajafanya hivyo. Wakakaa kaa huko siku wakapanga mashow yao, wana show zao, wanataka kumtumia DJ wangu. Kaambia Dusko, usifanye tena kazi na wewe. Kama una kazi yoyote usitaki ufanye. Uendelea na harakati zako. Show utafanya na mimi, kama Mungu ajalia riziki utapata kwangu mimi, na kama unapata siku zote na unapata riziki kwenye kurekodi. Kwa hiyo huyu hayuko pamoja na sisi hao. Wako kwa manufaa yao, wapo kwa kuamini wao ndio kila kitu. Wapo, yani mimi nipo kama mshikaji kwao, kumbe wao wapo kama mimi, yani mimi kama yani kama yes.
Kama unatumia.
Kwa hiyo nimeona fresh na nimesaidia vitu vingi sana ambavyo kama mwanangu, hata sometimes unajua hivi vitu tunafanya ushauri na mambo mengi lazima hivyo, Yesu unajua vitu vingi sana. So mimi nimeona pale ikabidi basi msidili naye tena.
Siku tunafanya haya ili mradi kupeleka mbele mziki wetu wa Singeli. Kama msanii mwenzako, kama mshikaji wako, unahisi una kinyongo chochote ndani yake? Maana umeshamwambia DJ usiende, kama mtafanya maisha yake.
Yani mimi nilikuwa tu na dukuduku langu moyoni, naona ambalo ilikuwa inanikwaza, umeona, ambayo sikupenda. Kwa hiyo nimeona bora niongee. Ndio hivyo naongea kwa mashabiki zetu wapate kufahamu kile kilichokuwa kinaendelea nani ukweli.
Pate kufahamu.
Yani hakuna chochote ambacho ninachoongea hapa, kama kuna shabiki yangu ananisikiliza akajua labda nimezungumza labda ni uongo, ninachozungumza hapa ni ukweli. Hata kama atafuatilia kila nitakavyokuwa naongea, hakuna kitu chochote ambacho nimeweka tofauti, unaona, ama namsingizia.
Kile lillahi na Mwenyezi Mungu shahidi na anajua kila kitu. Mimi singeongea, mimi huwezi kuniona nikaongea katika media nikakutana nini eti nimuongelee rafiki yangu sijui nimuongelee nani tumegombana, hapana. Huwezi kuona hiyo, lakini nimeamua kuzungumza hiyo ili mradi mwanangu ajirekebishe tu na mwisho wa siku muziki uendelee.
Mwisho siku ile tuliyopanga collab na Billnass tour tunaishia wapi sasa?
Mimi nakuja inshallah, Mungu akijalia nitakuja na album. Na nafikiria albamu yangu mashabiki zangu watapata muziki mwingi sana mzuri mpya na muziki ambao wanakuwa wanatamani siku moja kuusikia. Na hata zile nyimbo ambazo zilikuwa zina trend TikTok zingine sikuzitoa, basi watazipata na zingine watazipata kiukubwa zaidi ya pale. Kuna watu wameshafanya ma remix, washaingiza sauti. Nafikiria nakuja na project kubwa sana na watu wengine tena, yani ambao tunaenda kufanya vitu vikubwa zaidi, umeona? Na nafikiria baada hapo nafikiria nitakata kiwa mashabiki zangu na hata mipango kuimba na kufanya kazi na wasanii wakubwa wapo katika albamu yangu safari hii. Kwa hiyo nafikiria mashabiki zangu watapata kuona vitu vingi sana.
Sawa, ambie kitu basi mashabiki zako, ama kuna kitu ambacho ulitamani nikuulize lakini sijakuuliza.
Bwana, mimi ninachoambia mashabiki zangu kwamba wasichoke kunisupport, waendelee kunisupport. Mimi si chochote bila wao. Sometimes unakuta vitu vingine vinatokea labda ni hasira tu na kukwazika. Kama kuna yote anaweza kaona labda kwenye hichi nilichokuwa nimekiongea labda nimemkwaza kwa namna moja na nyingine, ama amemkwaza mwenzangu, yani imekwaza alichofanya Meja. Naona waendelee kutusupport kwa pamoja na wasiache kutusupport kwa sababu sisi chochote bila wao na wala mimi si chochote bila wao. Waendelee kutusupport na tunawapenda sana, na vile vile mimi naahidi kuwapeni kazi mzuri, kazi mzuri sana, na nitaendelea kuwa pamoja na nyinyi. Yoyote ambaye ataniongelea kwa ubaya, kwa uzuri, ila wote nawapenda, wote nawaombea Mungu, Mungu awabariki kama wao wanavyoendelea mimi kunisupport. Yes.
Bana anasema kwa yeyote ambaye wanamchukia na kumpenda yeye anaombea kwa Mungu, Mungu awabariki. Kubwa zaidi tuko tunazungumza kuhusiana na maisha yake kwa ujumla sambamba na mziki wake. Tukaenda mbali zaidi tukazungumzia vile ambavyo imetokea kati ya yeye na msanii mwenzake ambaye ni rafiki yake, anaweza kusema hivyo, anaitwa Meja Kunta. Pakati palitokea na hali fulani hivi ya sitofahamu. Wao ni wasanii, wao ni marafiki. Amesema amezungumza ili mradi atoe kinyongo, ili mradi rafiki yake akae kwenye mstari sahihi, ili mradi waweze kufanya kazi. Mwisho wa siku mziki wa Singeli uweze kwenda mbele. Kama wewe ambaye ni miongoni mwa watu ambaye wanampenda Kidene Fighter, ambao wanampenda Meja Kunta, endeleeni kuwa support. Hawa ni vijana wapambanaji, msupportini Meja Kunta, msupportini Kidene Fighter. Vile ndivyo ambavyo yeye mwenyewe amezungumza. Kwa wewe ambaye umeumizwa na haya ambayo yeye amezungumza kuhusiana na Meja Kunta, ameomba radhi, lakini kubwa zaidi ametoa kile ambacho alichokuwa nacho kinyongo. Ila kwa wewe ambaye umefurahishwa na hiki ambacho amekiongea, pia tuseme tuendelee kuwa support ndugu zetu hawa. Mimi nikwambie tu usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo kuhusiana na haya yote ambayo Kidene Fighter amezungumza, kuanzia kwenye maisha yake, mziki wake, sambamba na hili la Meja Kunta. Kama ni wewe ambaye unafurahishwa na mziki wa Kidene Fighter, pia tuambie kwenye comment hapo. Mimi unavyoimba Kidene unanikosha kweli kweli. Kama unafurahishwa na Meja Kunta ambaye naye amezungumziwa hapo, rafiki yake, pia tuambie kwenye comment hapo. Pia kama kuna namna yote ambayo Kidene huwa anakukwaza kwenye namna moja ama nyingine ya mziki wake na maisha yake, pia tuambie kwenye comment hapo, huenda akabadilika kupitia kwa hiko ambacho wewe unakwenda kukiandika. Mimi nikwambie tu, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama hii interview kuna kwa YouTube channel yetu Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.